About Bongo TV.
Asante sana kwa wale ambao umeendelea kuchagua About Bongo TV. Asante sana kama ni mara yako ya kwanza pia unanifuatilia kupitia About Bongo TV. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Utajifunza mengi sana kwa sababu hapa upo sehemu sahihi sana. Ninayo taarifa pamoja kuhusiana na mwenye nyumba ambaye amemfukuza mpangaji wake kutokana na kwamba amehisi anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Karibu sana nikufahamishe taarifa hiyo ipoje ili ufahamu zaidi. Unafahamu kwamba sasa hivi maneno ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na kwamba kuwepo kwa watu ambao wanajihusisha na tabia hizo, japokuwa serikali inapinga kwa vikali sana. Sasa taarifa inasema kwamba zikiwa zimepita siku chache baada ya bunge la Uganda kuamuru uchunguzi ufanyike kuhusiana na madai ya kuhamasisha vitendo vya mapenzi ya jinsia moja mashuleni, mmiliki wa nyumba jijini Kampala amemfukuza mpangaji wake kutokana na tuhuma za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hatua ya bunge ilitokana na ujumbe wa video iliyokuwa ikizunguka katika mitandao ya kijamii mwezi uliopita ikimuonyesha mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Eric Ndaula ambaye ni mkazi wa Kampala kuwa ni shoga. Video hiyo iliyowekwa kwenye mtandao na mtu asiyejulikana na kisha kumpa notice ya kumfukuza kwenye nyumba akisema kuwa nyumba yake haipangishwi na mtu anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mimi kwa sasa nimekuwa tishio katika jamii, hususa kwa watoto wanaozunguka kwa sababu wataniiga na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, alisema Ndalua huku akijutia hali hiyo iliyosababisha kufukuzwa katika nyumba aliyopanga. Sasa hii ni taarifa hapa ambayo nimekuletea kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja, kwamba kuna mwenye nyumba huko nchini Kampala amemfukuza mpangaji wake kutokana na kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni rasmi sasa anamwambia kwamba bwana, hapa uondoke, hatuwezi tena kuishi na wewe. Mtazamaji, nafikiri unafahamu kumekuwa na message nyingi sana ambazo watu walikuwa wanashare kupitia mtandao wa kijamii, lakini pia kulikuwa na video mbalimbali ambazo zinasambaa kupitia mtandao wa kijamii zisizokuwa na maadili, kwa maana ya kwamba watu wengi wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na imekuwa sio hali nzuri kwa taifa kiujumla pamoja na kizazi kijacho, kwa sababu unafahamu ni moja kati ya kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa na taifa, serikali kwa ujumla, na hata Mungu pia anakataza. Sasa hii imekuwa kwamba baadhi ya watu wanaojihusisha na mapenzi hayo kuwa wakipata matatizo makubwa sana, kwa sababu kuna watu mpaka wamesema kwamba kama inawezekana hawa ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja wakamatwe wote wauawe. Hizo ni baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na mambo haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, kwamba kama kuna mtu ambaye anajifanya shughuli hiyo achukuliwe, then achukuliwe jukumu la kuuawa wote ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa hii imekuwa na mtazamo huo kwa baadhi ya watu na kwa watu wengi sana. Wewe mawazo yako ni yapi? Tuandikie kwenye comment utuambie mawazo yako ni yapi kutokana na hichi ambacho nimekuletea hapa, hii taarifa kwamba mwenye nyumba amemfukuza mpangaji wake kwa sababu anajihusisha mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga. Sasa yeye mwenye nyumba ameamua kumfukuza, na mtu ambaye alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja amesema kwamba watoto watamwangaliaje kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya, yani kama anajutia sasa kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Alafu pia bonyeza alama hapo chini imeandikwa, bonyeza alama hapo chini ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Tuandikie comment tuambie una ushauri gani, mawazo yako ni yapi kutokana na hichi ambacho nimekuletea, lakini pia unamshauri nini huyu jamaa ambaye yeye amejihusisha na mapenzi ya jinsia moja na amefukuzwa na mwenye nyumba? Tuambie kwenye comment. Asante sana, fuatilia About Bongo TV. Karibu sana.
About Bongo TV.